My Heavenly Father, I thank you for PhD students,
Baba yangu, nakushukuru kwa ajili ya wanafunzi wa PhD,
the disciples who are graduating today.
wanafunzi ambao wanahitimu leo,
But it's just an iceberg,
lakini sehemu ndogo tu,
like a drop in the sea.
kama vile tone baharini.
Not that they have mastered anything,
Sio kwamba wamefuzu, wameweza kuwa bora katika ustadi wa vitu vingi, lakini wamechukua hatua mojawapo mbele.
but they have made a footstep. Thank you, Father.
Asante Baba.
I acknowledge your presence and power.
Lakini nakutambua uwepo wako na nguvu zako,
Acknowledge your anointing that is here, Lord.
lakini nakutambua upako wako ambao pamoja nasi Bwana.
Lord Jesus, I acknowledge your presence
Bwana Yesu, lakini nakutambua uwepo wako binafsi.
personally. And I thank you for the ministry of angels
Na nakushukuru kwa ajili ya huduma ya malaika, ya kwamba mbingu na nchi ziko hapa, zimegusiana kwa pamoja kwa sababu uko hapa.
that heaven and earth are here. They have kissed together because you are here. I acknowledge the realm of your majestic presence
Lakini nakutambua anga la uwepo wako wa kiungu katika jina kuu la Yesu Kristo.
in the mighty name of Jesus Christ. Thank you, my Father.
Asante Baba yangu.
Thank you, my God.
Asante Bwana wangu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
The anointing you're about to receive
Upako unaokaribia kuupokea, unaenda kupokea,
is Exodus anointing.
ni upako wa kutoka.
Today, by the grace of the Lord
Leo, kwa neema ya Mungu
and by the power vested unto me by the Holy Spirit,
na kwa nguvu iliyoachiliwa juu yangu na Roho Mtakatifu,
it's a time for you to Exodus.
ni wakati wa wewe kutoka.
And God is going to release
Na Mungu anaenda kuachilia
anointing that will shake nations,
upako ambao utatikisa mataifa,
that will shake power of darkness,
ambao utatikisa nguvu za giza,
that will shake religious systems,
ambao utatikisa mifumo ya kidini, ambao utatikisa ngome.
that will shake stronghold. Every shakeable things must be shaken
Kila kinachotikisika lazima kitikisike kwa upako wa kutoka katika jina kuu la Yesu Kristo.
by the Exodus anointing in the mighty name of Jesus. People
Watu
will salute you,
watakuheshimu,
and the rumors and report of you and your ministry
na fununu na taarifa kuhusu wewe na huduma yako
shall spread all over the whole of Tanzania and outside the boundary.
zitasambaa kila mahali, Tanzania nzima na hata nje ya mipaka.
It's not you who gonna give them messages,
Sio wewe ambao unaenda kuwapatia ujumbe wa kusema, lakini wao wenyewe watakutangaza.
but people will advertise you. If you are here as a servant of God,
Kama uko hapa kama mtumishi wa Mungu, popote ulipo kule nyuma,
wherever you are at the back, and you have never been released to the ministry,
na haujawahi kuachiliwa kwenye huduma, kuna kibali cha Mungu siku ya leo kwa ajili yako.
there's good favor for you. God is going to release you too.
Mungu anaenda kuachilia wewe, anaenda kuachilia wewe pia.
Just connect yourself
Wewe jiungamanishe
by the power that's vested upon me.
kwa nguvu ambayo imeachiliwa juu yangu.
PhD, I release you in the name of Jesus Christ.
PhD, ninakuachilia katika jina la Yesu Kristo.
I'm releasing you today, the 9th of September,
Ninawaachilia leo tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2023 katika lisali hili,
2023, at this very hour, in the mighty name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
Go and manifest.
Nenda na ukadhihirishe.
Go and become fruitful.
Nenda na ukawa ukazae matunda.
Go and multiply.
Nenda na ukazidishe.
Go and bring harvest in the house of the Lord.
Nenda na ukalete mavuno katika nyumba ya Mungu.
Go and prosper.
Nenda na ukafanikiwe.
Go and heal the sick.
Nenda na ukaponya wagonjwa.
Go and deliver the captive.
Nenda na ukafungua wafungwa.
Go and become a great nation.
Nenda na ukawe taifa kubwa.
Go and go, and may God give you a great name
Nenda na Mungu wangu akakupe jina kubwa unapotoka mahali hapa,
as you come out of this place. Just like he changed the name of Abraham.
kama ilivyokuwa,
Just like he changed the name of Abraham.
kama alivyobadilisha jina la Ibrahim, Mungu abadilishe jina lako lifananie na huduma yako, kufanania hatima yako, katika jina la Yesu Kristo.
May God change your name to suit your ministry, to suit your destiny. In the name of Jesus, go and become a blessing.
Nenda na ukawe baraka katika jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus, I release you by the Exodus anointing that was upon Abraham, our father of faith.
Ninakuachilia kwa upako kutoka ambao ulikuwa juu ya Ibrahim, baba yetu wa imani.
Go and multiply.
Nenda na ukazidishe.
I release you by the Exodus anointing and the favor that's upon Isaac in the land of Philistine, in Gerar.
Ninakuachilia kwa upako kutoka na kibali kilichokuwa juu ya Isaka katika nchi ya Wafilisti pale Gerar.
Kwa upako kutoka
and favor of God that is upon Israelites.
na kibali cha Mungu ambacho kilikuwa juu ya Waisraeli
As they were taking out from Egypt,
walipokuwa wanaondoka Israeli, huo upako uwe juu yako.
let that anointing be upon you. I command the wealth of the wicked
Ninaamuru utajiri wa waovu uwe juu yako, juu ya huduma yako, katika jina la Yesu Kristo.
to come upon you, upon your ministry, in the name of Jesus. Go and become rich.
Nenda na ukawe mtajiri, nenda na ukawe mtajiri katika jina la Yesu.
Go and become wealth. In Jesus' name, I release you by the anointing to conquer that was upon Joshua and Caleb to be upon you as well.
Ninakuachilia kwa upako, kwa kushinda ambao ulikuwa juu ya Yoshua na Caleb, uwe juu yako pia.
Receive the best of the anointing.
Pokea upako wa kuteka na kumiliki.
Receive the best of the Receive the
Pokea upako wa kuteka na kumiliki. Pokea upako wa kuteka, teka na kumiliki katika huduma yako na kuachilia kwa upako wa Sulemani
anointing in your ministry. I release you by the Solomonic anointing. The silver of God will chase you wherever your ministry goes.
ya kwamba fedha na dhahabu zitakukimbiza popote huduma yako itakapokuwa.
Go in the name of Jesus.
Nenda katika jina la Yesu, ya kwamba fedha na dhahabu zitakufuata.
The silver of God will cover you. Receive the wisdom of God.
Na pokea hekima ya Mungu, pokea hekima ya Mungu.
Receive the wisdom of God. Go and prosper financially.
Nenda na ukafanikiwe kifedha, nenda na ukafanikiwe kifedha, nenda
Go and prosper financially. Go have the management skills.
na uwe na ustadi wa management katika jina la Yesu, ya utawala na kuachilia kwa kibali cha Mungu ambacho kilikuwa juu ya Ruthu na Rebeka katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus, I release you by the favor of God that was upon Ruth and Rebecca. In the name of Jesus, receive that anointing.
Pokea upako katika jina la Yesu Kristo ambacho kilikuwa juu ya Rebeka na juu ya Ruthu, katika na kuachilia kama mtu wa Mungu, kama mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu ambaye ana maslahi na moyo wa Mungu, upako wa vita ambao ulikuwa juu ya Daudi, ambao ulikuwa juu ya Gideon, uwe juu yako katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus, that was upon Rebecca and upon Ruth. I release you as a woman and man of God, after God's heart, after God's heart. Let the anointing of warfare that was upon David, that was upon Gideon, be upon you too. In the name of Jesus, receive warfare anointing.
Pokea upako wa kupigana vita, pokea upako wa kupigana vita, pokea katika jina la Yesu Kristo.
Receive warfare anointing. In the mighty name of go and become hero.
Nenda na ukae mshindi, nenda na ukae mshindi, nenda na ukae mshindi, nenda na ukae nyota, nenda, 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 nenda na ukae nyota katika jina la Yesu.
Go and become hero. Go and become hero. Go and become a star. Go! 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 And become a star. In the name of Jesus, I release you by the anointing that was upon Joseph and Daniel.
Ninakuachilia kwa upako ambao ulikuwa juu,
In the interpretation of dreams in the name of Jesus.
ulikuwa juu ya Danieli katika tafsiri za ndoto, na kuachilia kwa upako
I release you by the anointing that was upon Joseph and Daniel.
ulikuwa juu ya Yusufu na Daniel katika tafsiri za ndoto, katika jina la Yesu Kristo.
In the interpretation of dreams in the name of Jesus. Go and become a solution to your country, to your neighbors, to your community, to the local church.
Nenda na ukae suluhisho kwa nchi yako, katika majirani yako, katika jamii yako, katika kanisa lako mahali pamoja, katika jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus, I release you by the grace of the Lord and by the power of the Holy Spirit, and let the favor of God and the Spirit of God that was upon Daniel to be upon you.
Na kuachilia kwa neema ya Mungu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na kibali cha Mungu ambayo ilikuwa juu ya Daniel iwe juu yako.
Receive now the spirit of excellency in the name of Jesus.
Pokea sasa roho ya ubora katika jina la Yesu, katika jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Receive it.
Pokea, nasema pokea, pokea katika jina kuu la Yesu Kristo.
I say receive. Receive in the mighty name of Jesus. May my God, may my God keep you, walk with you, be your refuge, become your pillar and fortress,
Naomba Mungu wangu akutunze, atembee na wewe, awe mahali pako pa makimbilio, awe ni nguzo yako na ngome yako, awe ni ngao yako na utukufu wako.
be your shield and glory. I bless you in the name of Jesus.
Nakubariki katika jina la Yesu Kristo.
Go and prosper.
Nenda na ukafanikiwe, nenda na ukazae, nenda na ukadhihirishe katika jina kuu la Yesu Kristo, katika jina kuu la Yesu Kristo.
Go and become fruitful. Go and manifest in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. My heavenly Father,
Baba yangu wa mbinguni,
I thank you.
nakushukuru.
Stand up.
Simama, wasaidieni kusimama. Naomba muwasaidie kusimama.
Exodus anointing is here.
Upako kutoka uko hapa.
Today you are going yourself.
Leo unaenda mwenyewe.
Today is your send off.
Leo ni send off yako.
The power to EXODUS.
Nguvu ya kutoka.
Raise up your hand.
Nyosha mikono yako juu. Naomba kama wewe sio mtu ambaye unasaidia watu, naomba usogee nyuma sana.
Raise up your hands.
Nyosha mikono yako juu.
My Heavenly Father,
Baba yangu wa mbinguni,
I bless you.
nakubariki.
Thank you so much, Daddy.
Asante sana Baba.
I appreciate your presence.
Ninaushukuru uwepo wako.
Acknowledge your presence.
Nakiri uwepo wako.
Thank you for the cloud of your glory that's covering this place.
Asante kwa ajili ya wingu la utukufu wako ambao limefunika mahali hapa.
Thank you for the long rain and short rain that's raining right here.
Asante kwa ajili ya mvua ya vuli na masika ambayo inanyesha mahali hapa.
The unspeakable blessings.
Na baraka ambazo hazitamkiki.
Oh my God.
Oh Mungu wangu.
Thank you, Father.
Asante Baba.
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 Raise up your hand.
Nyosha mikono yako juu.
Raise up your hand.
Nyosha mikono yako juu.
Your face up.
Uso wako elekeza juu.
Raise up your hand.
Nyosha mikono yako juu na uso uelekeze juu. Usitazame chini.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
By the grace of the Lord,
Kwa neema ya Mungu
I release you
nakuachilia
for the ministry.
kwa ajili ya huduma
I officially
rasmi.
release you
Ninakuachilia
for the ministry.
kwa ajili ya huduma
Through the power packed substance
kupitia nguvu ya Mungu
that you have received in this place,
ambao umepokea mahali hapa.
may you go and manifest
Nenda na ukadhihirishe
that God will be glorified over your ministry
ya kwamba Mungu atatukuzwa juu ya huduma yako
and over your body too.
na juu ya mwili wako pia.
Let your body become a house of the Spirit,
Mwili wako ukafanyike kuwa nyumba ya Roho, hekalu la Roho Mtakatifu.
temple of the Holy Spirit. Allow God to use the members of your body,
Ruhusu Mungu atumie viungo vya mwili wako, kwa sababu Mungu hawezi kufanya chochote
because God cannot do anything without using man.
pasipo kumtumia mwanadamu hapa duniani.
God is God of protocol.
Mungu ni Mungu wa protocol, wa itifaki.
God is God of order.
Mungu ni Mungu wa utaratibu.
Heaven and heavens belong to God.
Mbingu ni za Mungu, dunia amewapa wanadamu.
The earth belongs to man. And if you allow God to enter you,
Na kama unampenda Mungu na unataka Mungu aingie ndani mwako,
if you allow God to enter you,
kama ukimruhusu Mungu aingie ndani yako,
it's when the hands of God
ndipo ambako mikono ya Mungu inakuwa mikono yako, na mikono yako inakuwa ni mikono ya Mungu.
becomes your hands, and your hands becomes the hand of God. Your mouth becomes the mouth of God, and mouth of God becomes your mouth.
Mdomo wako unakuwa ni mdomo wa Mungu, na mdomo wa Mungu unakuwa ni mdomo wako.
The word of God becomes your word, and your word becomes the word of God.
Neno la Mungu linakuwa neno lako, na neno lako linakuwa neno la Mungu.
That's what Paul says.
Ndio maana Paulo anasema,
It's me saying.
ni mimi ndio nasema, sio Mungu, ni mimi, kwa sababu pia nina roho ya Mungu.
It's not God. It's me. Because I'm also the Spirit of God. So your word becomes the word of God.
Kwa neno lako linakuwa ni neno la Mungu.
Your feet becomes the feet of God.
Nyayo zako zinakuwa ni nyayo za Mungu.
I'm releasing you in the mighty name of Jesus.
Na kuachilia katika jina kuu la Yesu Kristo.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Mary,
Mary,
I release you.
na kuachilia.
Receive for EXODUS anointing in the mighty name of Jesus Christ.
Pokea upako kutoka katika jina kuu la Yesu Kristo.
I release by the EXODUS anointing
Ninakuachilia kwa upako kutoka katika jina kuu la Yesu Kristo.
in the mighty name of Jesus. Thank you, Father.
Asante Baba.
Edina, I release you
Ninakuachilia
by EXODUS anointing
kwa upako kutoka
in the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu Kristo.
Dixon,
Dickson, ninakuachilia
I release you by EXODUS anointing
kwa upako kutoka katika jina la Yesu.
in Jesus' name. Happiness, I release by EXODUS anointing in the mighty name of Jesus.
Happiness, ninakuachilia kwa upako kutoka katika jina kuu la Yesu Kristo.
I've taught you how to handle these people.
Nimefundisha namna kuwashika watu.
Be ahead.
Kuwa nyuma.
Joyce,
Joyce,
I release by the EXODUS anointing
ninakuachilia kwa upako kutoka katika jina la Yesu Kristo.
in the mighty name of Jesus. Catherine,
Catherine, ninakuachilia kwa upako kutoka katika jina kuu la Yesu Kristo.
I release by EXODUS anointing in the mighty name of Jesus. Silas,
Silas,
I release you by the EXODUS anointing
nakuachilia kwa upako kutoka
in the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu Kristo.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Peter, receive EXODUS anointing.
Peter, pokea upako kutoka.
Emmanuel, receive EXODUS anointing in the mighty name of Jesus.
Emmanuel, pokea upako kutoka katika jina kuu la Yesu Kristo.
Edin Zena, receive EXODUS anointing in the mighty name of Jesus.
Zena, pokea upako kutoka katika jina kuu la Yesu Kristo.
Asifiwe, receive EXODUS anointing in the mighty name of Jesus.
Asifiwe. Pokea upako kutoka katika jina kuu la Yesu Kristo.
Uriel, Edwin, receive EXODUS anointing in the mighty name of Jesus.
Urio, pokea upako kutoka katika jina kuu la Yesu Kristo.
Betha, receive EXODUS anointing in the mighty name of Jesus.
Betha, pokea upako kutoka katika jina kuu la Yesu Kristo.
Amani, receive EXODUS anointing in the mighty name of Jesus.
Amani, pokea upako kutoka katika jina kuu la Yesu Kristo.
Eva, receive EXODUS anointing in Jesus' name.
Eva, pokea upako kutoka katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Stand up.
Simama. Wasaidieni kusimama tafadhali.
Do like this.
Fanya mikono yako hivi.
Say, from now onwards,
Sema kuanzia sasa na kuendelea.
your hands,
Nyinyi mikono
you are no longer my hands.
sio tena mikono yangu.
These are the hands of God.
Hii ni mikono ya Mungu.
You shall do what God commands you to do.
Utafanya kile Mungu anachokuamuru kufanya.
You shall do great works.
Utafanya kazi kubwa.
You shall do great works.
Utafanya kazi kubwa
In the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu Kristo.
Look at your hand.
Tazama mikono yako.
Say, you hands,
Iambie nyinyi mikono
you are no longer my hand.
sio tena mikono yangu,
You are the hand of God.
ni mikono ya Mungu.
You shall do great things
Utafanya mambo makubwa
in the mighty name.
katika jina kuu la Yesu Kristo.
You hands,
Nyinyi mikono, nyinyi viganja,
you palms, you fingers,
nyinyi vidole,
you are no longer mine.
sio tena vya kwangu.
You are finger of God.
Nyinyi ni vidole vya Mungu.
You are palms of God.
Nyinyi ni viganja vya Mungu.
You are hands of God.
Nyinyi ni mikono ya Mungu.
You are to do great works.
Wewe ni wa kufanya kazi kubwa.
You are to do great works.
Wewe ni wa kufanya kazi kubwa
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu Kristo.
Say, in the name of Jesus Christ,
Sema katika jina la Yesu Kristo,
I dedicate your hands
ninawaweka wakfu nyinyi mikono
in the hands of God.
katika mikono ya Mungu
From now onwards,
kuanzia sasa na kuendelea.
your hands
Nyinyi mikono
dissolve in the hands of God.
mmechomeka katika mikono ya Mungu.
Dissolve in the hands of God.
Yeyuka katika mikono ya Mungu.
Enter in the hands of God
Ingia katika mikono ya Mungu
to do great works.
kufanya kazi
Believe that?
Naamini hilo.
Jesus.
Yesu.
Are you feeling like it's your hand now?
Je, unahisi kama ni mikono yako sasa?
Are you feeling like it's your hands?
Je, unahisi kama bado ni mikono yako?
Mine is not.
Mikono yangu sio.
Oh my God.
Oh, Mungu wangu. Wasaidie kunyanyuka. Msaidie, msaidie. Yes. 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 Asante Yesu.
Stand up.
Simama, wasaidie kusimama.
Can I tell you something?
Je, naweza nikakwambia kitu?
Can I?
Je, naweza?
You are very special people of God.
Nyinyi ni watu maalum wa Mungu.
And this group of PhD,
Na hili kundi la PhD,
you are so unique.
ni wa kipekee.
Very unique.
Kipekee sana.
Because he has revealed things that he has never revealed this into this program.
Kwa sababu Mungu amefunua vitu ambavyo hajawahi kufunua katika program hii.
You are the first to receive.
Nyinyi ni wa kwanza kupokea.
So you are such good people that God has granted or given you
Kwa ni watu wazuri sana ambao Mungu amewapatia
the things that other group have never heard or seen.
vitu ambavyo makundi mengine hawakuwahi kusikia wala kuona.
Can I tell you something?
Je, naweza nikawaambia kitu?
Can I tell you something?
Naweza nikawaambia kitu?
Can I tell you what the Holy Spirit said?
Naweza nikakwambia Roho Mtakatifu anachokisema?
Congratulations.
Hongera.
Can you hold like that?
Fanya mkono wako.
Just one hand.
Mkono mmoja tu.
Can I have your high five?
Naomba nipate tano yako ya juu.
He's telling you congratulations.
Roho Mtakatifu anakuambia hongera.
Can you do like that? Like this?
Unaweza ukampatia Roho Mtakatifu kamwambia tano ya juu.
High five? Can you do so? 1, 2, 3.
Unaweza kufanya hivyo?
1, 2, 3.
1 2 3 twende.
High five. Uh-huh. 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 Now you know.
Sasa unajua mkono wa Mungu si mfupi.
The hand of God is not short. Do again.
Fanya tena. 1 2 3.
Uh-huh. You there?
Kule.
Can you do that? 1, 2, 1, 2, 3.
Tena. 1 2 3.
Umechelewa. 1, 2, 3.
1 2 3.